Na inahitaji maombi ili ibadilishe utawala ulioanza juu ya maisha yako.
And it requires prayer so as to change for you to dominate that started over your life.
Amen.
Ambia jirani wako maombi hubadilisha.
Tell your neighbor, prayer changes.
Maombi hubadilisha.
Hata kama wameninyonga, maombi hubadilisha.
Even if they
Maombi hubadilisha.
Sema tena, maombi hubadilisha.
Say again, prayer changes.
Maombi hubadilisha. Amen.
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 Sasa unisikilize vizuri,
Now, listen to me attentively,
kwa sababu leo nitaongea tu.
because today I'm just going to speak.
Neema ya Mungu inisaidie.
The grace of God to help me.
Tuliomba kwa wiki mzima,
We have been praying for the whole of this week,
na Mungu wetu ni mwaminifu
and our God is so faithful and He is
na anabadilisha.
Amen.
changing. Amen.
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 Anafanya nini?
He is
Anabadilisha.
Anabadilisha.
changing.
Amen.
Kwa hiyo utaamini kwa yale machache Mungu ameweka ndani mwangu ambaye ninakupa sasa hivi.
Amen. Just believe for the few God has placed in me, which I'm giving unto you now.
Simama kwa miguu yako
Stand upon your feet, please.
na msomi atusomee kitabu
And you are reading from the book of
ya Mathayo 17
Matthew chapter 17, verse 1
1 hadi 4.
to verse number 4.
Kitabu cha Mathayo
Matthew
Mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi 4. Maandiko inasema ya kwamba na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye.
Simamia hapo. Baada ya siku 6.
After 6 days.
Baada ya siku 6 ni kumaanisha siku 6 imepita.
It means that 6 days have ended.
Ndio tunafika siku ya 7.
That's when we reach on day number 7.
Amen.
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 Hapa Biblia inaongelea kuhusu siku ya 7.
Here the Bible is speaking about the seventh day.
Ni kumaanisha 6 imepita.
It means that 6 has passed.
Amen.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
It was on Monday,
Hiyo siku 6 imefanya nini?
Those 6 days has just passed.
Imepita. Sasa hiyo siku Mungu Yesu alikuwa amechagua ilikuwa ni siku ya 7.
Now, the day God, Jesus was, has chosen, it was on the seventh day.
Amen.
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 Na siku ya 7 inatakiwa kuchagua katikati ya watu
And on the seventh day, it's supposed to choose among the people
ili wapande mlima wa maombi.
so as to climb to the mountain of prayer.
Na akachagua watu watatu.
And he chose 3 people.
Katika hawa watu ambaye watachaguliwa, wewe utahesabika
Through these people who are to be chosen, counted
Amen.
uko katikati ya wale
among them
Amen.
ambaye Yesu Kristo
whom Jesus Christ
Amen.
atachagua siku ya leo,
Amen.
today,
siku ya 7, ili
Amen.
day,
atembee pamoja na wewe, macho yako ione.
Amen. Amen.
Amen.
Hey, kuna mtu nimeongelesha.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Unajua ni Biblia.
You know it's the Bible.
Usipoijua hautaitumia.
When you don't know, you never apply it.
Amen.
Siku ya 7 Yesu akachukua watu watatu.
The seventh day, Jesus took 3 people.
Na hawa watu watatu baada ya siku 6 ya 7, hawa watu waliporudi
And these 3 people, after 6 days, the seventh day, when these people came back,
kuna vitu waliona.
there are things they saw.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ya maombi.
Because of prayer.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hata wewe pia siku ya leo
Even you also, today,
Amen.
kuna vitu utaona.
there are things you're going to see.
Amen.
Hey.
Amen.
Amen.
Endelee, sitaki ningiwe nitaweza kusimamisha watu wanasimama sana.
Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Aha. Aha.
Akageuka sura yake mbele yao.
Aha.
Uso wake ukang'aa kama jua.
Aha.
Mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Aha.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Aha.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Aha.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu.
Aha.
Kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Inua mkono wako juu tunapoomba.
Raise up your hand When we are praying.
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
Ninainua jina lako kwa sababu wewe ni mwema.
I lift your name because you're so good.
Kupitia neno hii, ondoa maneno yangu, wewe nitumie jinsi upendavyo.
Through this word, take away your words. Use me the way you want.
Tayarisha mawazo, moyo ya mtu mmoja siku ya leo.
Prepare the thoughts, the heart of one person Today.
Neno hii ingie kwa maisha yake, imchague, imupe mwelekeo, imupe maono kwa jina la Yesu Kristo.
This word to enter in their life, to choose that person, give him direction, to give me give him vision. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Okay. Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Chukua nafasi yako.
Be seated.
Chukua nafasi yako.
Be seated.
Chukua nafasi yako.
Be seated.
Amen.
Halo. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Hapa ni Yesu Kristo.
Here is Jesus Christ.
Alikuwa na wanafunzi wake,
He was together with his disciples, but
lakini alichagua wanafunzi tatu.
he chose three among them.
Baada ya siku 6, katika hali ya maombi, na akaingia katika maombi, na uso wake ukabadilika.
After 6 days, in the condition of prayer, in the mode of prayer, he entered in prayer, and his face transfigured.
Amen.
Baada ya uso kubadilika, mavazi ikakuwa nyeupe.
After being transfigured, his raiment changed to be white.
Amen.
Baada ya mavazi kuwa nyeupe, inatakiwa Musa aonekane, Eli aonekane.
After raiment changing to white, he is supposed Moses to appear to him, Elias to appear to him.
Amen.
Oh. Amen.
Amen.
Na Musa, Eli walipoonekana, kuna siri iko mahali pale kwa mtu anayeomba.
And Moses, Elias, when they appeared to him, there is a secret there to somebody who prays.
Amen.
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 Kwa mtu anayeomba.
To somebody who prays.
Musa alipoonekana, Eli alipoonekana, unisikilize vizuri.
When Moses appeared to him, when Elias appeared to him, listen to me attentively.
Petro
Peter,
waliona Musa na Eli, lakini mazungumzo hakuwasikia, hawakusikia,
they saw Moses and Eli, but the communication, they never heard it. They never heard.
kwa sababu aliyeomba ndiye
Because the one who prayed is the one
alisikia
who heard
Amen.
maisha ya roho.
the spiritual life.
Watu wa roho waliposhuka wakaongea na wao,
People were in spirit. When they came down, they communicated to
Amen.
Lakini wengine ni kuona tu na kupanga.
Jesus. But others just to see and to plan.
Hello?
Hello.
Amen.
Kilichosababisha Yesu afike hizo viwango ni nini?
Whatever caused Jesus to reach to that level, what was it?
Jambo la kwanza ni maombi ya nguvu.
Fasting is prayer, powerful prayer.
Mtu anaoomba na nguvu achoki, akomi,
Somebody who prays with strength, he never tires, he never stops, he never looks upon people because he recognizes the price which is
haangalie mtu kwa sababu anatambua gharama anayotoa.
Amen.
paid.
Kwa hiyo maombi, ukikosa nguvu hautaona vitu vya roho,
Now prayer, when you are not powerful, you never see things of the spirit.
Amen.
hautasikia
You never
Amen.
lugha ya siri.
hear the language of secret.
Amen.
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 Ya pili, ninaenda kwa haraka.
Second thing, I'll be a bit fast.
Ya pili, alikuwa na decision, maamuzi.
Second thing, maamuzi.
Alikuwa ameshachukua muamuzi.
He had taken a decision.
Maombi unayoomba umemuamua uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe.
Prayer, when you pray, you have decided the presence of God will be upon you.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanachoka maombi, kuna watu hawajibike katika maombi kwa sababu hawajaamua.
There are people who are tired of praying. People are not answered through their prayer because they have not decided.
Amen.
Acha nikuambie kuhusu muamuzi.
Let me tell you concerning decision.
Ana alikuwa mkawaida.
Anne was carnally.
Ana alitoa sadaka.
She used to give out sacrifice.
Ana alifunga.
She used to fast.
Ana alipanda milima.
She used to go to the mountain to pray.
Lakini utasa wake, maombi yake, sadaka yake haikubadilisha aibu yake.
But her barrenness, her prayer, her offering never changed her shame.
Amen.
Lakini siku Ana alichukua mwamuzi,
But the day Anne took a decision,
Amen.
alichukua mwamuzi,
he took a decision.
Amen.
akongoja aongozwe,
He never waited to be directed.
Amen.
He never waited
akongojwa wamcheke,
Amen.
to be laughed at.
hata mkuhani alipomwongelea, lakini vile alivyochukua mwamuzi hakusikia maneno,
Even the priest, when she spoke to her, but the way she take a decision, she never heard the words,
Amen.
lakini alitoa
but she gave out
Amen.
kilichokuwa ndani ya moyo, ya
whatever was inside her heart,
Amen.
kwamba machungu yanayotoka, machozi yanayotoka,
that the bitterness that you are getting out, the tears that are
Amen.
nina kidonda,
running out, I have a wound.
Amen.
nina kidonda.
I have a wound.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo maombi yanaomba mwamuzi.
Now prayer requests you to have a decision.
Hello.
Hello.
Amen.
Wanaoandika,
Those who are writing,
tunapozungumzia kuhusu Yesu, tunaona jambo la kwanza ilichofanyika baada ya kuomba na nguvu na kukua na mwamuzi, kilichobadilika ya kwanza ilikuwa ni uso wake.
when we speak about Jesus, we see first thing that happened after praying with power and having a decision, whatever changed at first was his face transfigured.
Ni kumaanisha katika mtu, maisha ya mtu
It means that through somebody, as somebody's life, there are
kuna uso,
face,
nyuma
at back,
na hapa. Unaona hapa ni leo, si hivyo?
and forehead. Is it so?
Haya ni mapito,
Backward. These are challenges.
haya ni maono, ndoto, unabii, njo haya.
Forehead is a vision, dreams, prophecy is their forehead.
Amen.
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 Amen. When you enter in prayer, you cause your forehead, which is your vision.
Unapoingia katika maombi utasababisha maono yako. Ya.
Amen.
Amen.
Ni kwa leo, leo
Today, today,
Amen.
Mungu anavuta maono yako,
God is rubbing your vision.
Amen.
anaileta leo
He's taking it
Amen.
ili ivua mwili leo,
closer for you to wear the living today.
Amen.
ifanya kazi leo.
Work today.
Amen.
You never
Hautaongojea wakati
Amen.
wait.
utazeka.
The moment you
Amen.
Mungu atavuta kila alichokupangia
become old, God will attract whatever he
Amen.
baada ya miaka 60.
planned. After 60 years, when you pray, he will make it to
Unapoomba anakupa leo. Ni
Amen.
be today.
kumaanisha kwamba maombi hubadilisha
It means that prayer changes
Amen.
vichwa yako.
your future.
Amen.
Hatima.
Amen.
Yesu akaomba, uso ukabadilika.
Jesus prayed, his face transfigured.
Amen.
Amen.
Nimekuja kutabiria mtu, unabii wako unatimilika leo.
I've come to prophesy to one person. Your prophecy is coming to pass.
Amen.
Unabii wako unabadilika leo.
Your prophecy is accomplished
Amen.
Ndoto yako inavua mwili leo.
today. Your dreams is coming to reality today.
Amen.
Maono yako yanatimilika leo.
Your vision is accomplished today.
Nimepokea.
Amen.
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 Ya pili iliyobadilika ni mavazi.
Amen. Second thing, whatever changed was the raiment. When we speak about the raiment, we see
Tunapozungumzia kuhusu mavazi, tunaona double passion ambaye Eli alikuwa naye, akamwachia Elisha.
jozi ambayo Eli he left to Elisha.
Amen.
Alimwachia nini?
What did he leave to?
Alimwachia nguo.
He left to him a raiment, which is his cloth.
Amen.
Tunapozungumzia kuhusu nguo, tunaona huduma.
When we speak about the raiment, we see the ministry.
Tunapoona Yusufu baba yake alimfanyia kanzu iliyokuwa na makala kala.
When we see Joseph, his father made him a coat that had multiple colors. When we speak about concerning the robe, when we speak concerning raiment, we see the
Tunapozungumzia kuhusu kanzu, tunapozungumzia kuhusu mavazi, tunaona huduma.
Amen.
ministry.
Wakati tunapoomba, ndipo tunamwambia Bwana asababishe lengo na mwito vile alivyokutuma, mapenzi yake
The moment we pray, that's when we tell the Lord to cause the main reason and the vision and calling, the way he sent you, his will
Amen.
yatimilike.
to be accomplished.
Amen.
Oh yes.
Ya tatu, kwa ajili mapenzi ya Mungu yatimilike, inatakiwa muunganisho.
The third thing, in order the will of God to be accomplished, you are supposed to be connected.
Kazi ya Mungu inaomba muunganisho, waliokutangulia.
God's work requires those who came before you.
Ndio kwa maana Yesu alikuwa category, alikuwa kwa viwango.
That's why Jesus alikuwa miongoni.
Hata viwango, si nimesema vizuri?
Sawa.
Bwana, neema ya kizungu iko.
Amen.
Amen.
Ama jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akaingia viwango kukutana na watu ambayo walifunga siku 40.
He entered to the level to meet with people who had fasted for 40 days.
Na yeye pia alifunga siku 40.
And he also had fasted for 40 days.
Musa alirepresent nini?
Moses aliwakilisha What The law.
Sheria.
Amen.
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 Wakati Yesu Kristo aliomba, amesimama hapa, anaona kando Musa, anaona sheria, Mtu wa viwango vyangu, lakini yeye aliletwa kwa ajili ya sheria.
When Jesus prayed, standing here, he saw Moses. He saw the law. Somebody of my level, but he was brought in order because of the law.
Amen.
Anapoangalia kushoto, anaona Eli,
When he look at his he sees Elias.
Amen.
anaona huyu mtu
He sees this person
Amen.
alileta kwa unabii ili angamize na amalize
who was brought because of prophecy, so as to destroy and to finish
Amen.
manabii wa Baal.
the prophets of Baal.
Amen.
Oh.
Amen.
Sasa yeye Yesu aliyokuwa katikati yao, yeye alikuwa kwa neema,
Now, he Jesus who was in his middle, he was in
Amen.
yeye alikuwa kwa neema.
grace. He was in
Amen.
Hata manabii wa uongo anawaachilia
grace. Even the
Amen.
kwa sababu ya neema.
fake prophets, he releases them because of grace.
Anasema acha wakomee pamoja, lakini siku ya mwisho kila kitu kitatambulika kwa matunda yake.
He says, allow them to mature together. But the last day, everything will come to be known through his fruit.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipoonekana akuje kuhukumu, akuje kwa ajili ya sheria,
Because Jesus Christ, when he was seen, he never came to condemn. He never came in order of the law.
Amen.
lakini amekuja kwa neema.
But he came through grace.
Amen.
Tunaishi kwa neema,
We live by grace.
Amen.
unatembea kwa neema,
We walk by grace.
Amen.
unakula kwa neema,
We eat through
Amen.
si kwa matendo mema unayotenda.
grace. Not the good things that we have done.
Amen.
Oh yes.
Kuna watu wamelazwa hospitali, wengine ni watakatifu,
There are people in the hospital now. Others are so
Amen.
lakini we Mungu amekulinda.
holy more than us. But God has been
Amen.
Ni neema yake Yesu.
protecting you. It's by the grace of
Amen.
Kuna watu ambaye hawafanya dhambi na Mungu amefunga malango yao,
God. There are others. And God has closed their doors.
Amen.
lakini wewe umefanya dhambi kubwa, lakini bado unaendelea,
But you have been sinning. You are a sinner. But you are still
Amen.
bado unaendelea,
progressing. You are still
Amen.
bado unaendelea.
progressing. You are still
Amen.
Acha nikuambie, ni neema yake Yesu,
progressing. Let me tell you, it's by the grace of
Amen.
kwa sababu alivua yote
God. Because he weared all.
Amen.
kwa ajili Yesu afike kutimiza mwito wake, inatakiwa aingie kwa viwango
In order Jesus to reach to accomplish his calling. He is supposed to enter to the level
Amen.
vya Roho.
of the
Amen.
Na wewe siku ya leo, agano Mungu aliyofanya kwa madhabahu haya anakuconnect,
Spirit. And you today, the covenant God has made in this altar is anaikuunganisha.
Amen.
hautarudi jinsi ulivyo.
You never go by the way you came.
Amen.
Anakupa uwezo na mamlaka.
He's giving you power and authority.
Amen.
Unapoomba leo,
When you pray
Amen.
kuna vitu vinabadilishwa,
today, there are things which are going to
Amen.
kuna vitu vinabadilishwa,
change. Things are changing.
Amen.
kuna vitu vinabadilishwa.
Things are changing.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako, leo
Tell your neighbor, today,
Leo
maombi yangu
my prayer
maombi yangu
yanabadilisha,
are changing things.
yanabadilisha,
They are changing
yanabadilisha.
yanabadilisha.
things. Oh, yes.
Wakati tunapoomba,
The moment we pray,
hapo sasa ni kueleza wale wanaandika.
those who are writing, the moment we pray, we are looking for a relationship with God so as to give us authority to close and to take captive.
Wakati tunapoomba tunatafuta uhusiano na Mungu ili atupe mamlaka ya kufunga, Amen, ya kufunga malango ambayo agano iliyofanywa na wazazi wetu na wababu isipate kutawala tena maisha yetu.
Amen. To take captive the doors which the covenant was done with our parents, with our forefathers, never to dominate again our lives.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana tunaomba, ndio kwa maana unaomba, ndio kwa maana unaomba sana.
That's why you are praying. That's why you are praying. That's why you are praying.
Kwa nini unaomba?
Why are you praying?
Kuna nguvu unayotafuta.
There is power you are looking for.
Amen.
Amen.
Ili ikutoe mahali fulani ambapo agano ya kwenu
So as to take you a certain place where the covenant of your
Amen.
ilikuweka, ilikuzuilia, ilikusimamisha, ilikulaani.
family has kept you, hindered you, and make you to stop and curse you.
Lakini unapoomba ili ubadilishe laana
But when you pray, so as to change
Amen.
ikuwe baraka.
curses to be blessing.
Amen.
Amen.
Halo?
Hello.
Amen.
Ndio kwa maana alitupa uwezo na mamlaka,
That's why he gave us power and authority.
kwa sababu kuna ufalme uliotutawala, unaotucontrol,
Because there is a king, a kingship which dominated of us, that is controlling our lives,
Amen.
unaotupoteza.
that is misleading us.
Amen.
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 Inua mkono wako juu, sema leo
Raise up your hand. Say today,
Leo
maombi yangu
my prayer
maombi yangu
yanafunga
is closing
yanafunga
malango yote
every
malango
ya
door of
yote ya
laana
curses
laana
iliyofunguliwa
that was open
iliyofunguliwa kwa
kwa maisha yangu, kwa
in my life,
maisha yangu,
agano ya kwetu,
in the covenant
kwa agano ya
kwa
of our
kwetu,
agano ya uchawi,
family, covenant of
kwa agano ya uchawi,
kwa agano ya uganga,
witchcraft, covenant of doctors, is
kwa agano ya uganga, inabadilishwa.
inabadilishwa.
changing.
Amen.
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 Sema tena, inabadilishwa
Say again, it's changing.
Inabadilishwa.
kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina Yesu.
In the name of Jesus, it's changing.
Inabadilishwa,
Inabadilishwa.
It's changing.
inabadilishwa,
Inabadilishwa.
It's changing.
inabadilishwa.
Inabadilishwa. Amen.
Najua nimeomba wiki mzima, Ikifua hii inauma. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tunapoomba, tunaomba ili Mungu atupe nguvu ya kubadilisha malango yaliyofunguliwa.
When we pray, we pray God to give us power to change the doors that were open.
Kwa hiyo laana yote kupitia agano ya uganga, ya uchawi, ya wazazi, ya damu,
Now every curse through the covenant
Amen.
kuna mlango inabaki wazi.
there is a door that is open now.
Amen.
Aha. Jua agano yote kuna mlango inafunga
Now every covenant, there is a door
Amen.
na kuna mlango inafunguliwa.
that is closed and there is a door which is open.
Vile wewe umekuja kwa agano ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuna milango itafungwa na kuna milango inafunguliwa.
Now they have come to the covenant of Jesus, the blood of Jesus. There are doors which will be closed and there are doors which will be open.
Hiyo milango ni ya mafanikio, hiyo milango ni ya baraka, hiyo milango ni ya amani, hilo ni milango ya ushindi.
The doors for prosperity, doors of blessing, doors of peace, doors of victory.
Sema leo
Say today,
Leo
kwa jina la Yesu,
in the name of
jina Yesu,
malango yangu
Jesus, my doors
mlango yangu
yanafunguliwa.
are going to be opened.
yanafunguliwa.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Is somebody understanding?
Amen.
Kwa hiyo tunaomba ili kubadilisha laana ikuwe baraka.
Now we pray so as to change curses to be blessing.
Amen.
Amen.
Aha. Sikiliza sasa,
Listen now
ningeunda ili kukuelezea vile malango yanavyokuwa wazi.
to dig deep so as to explain to you the way the doors are open.
Kwa nini tunaomba?
Why do we pray?
Usipojua leo nitakufunza utambue maombi ni nini,
When you don't know, today I'll teach you. You come to recognize what prayer is,
Amen.
kazi ya maombi.
the work of prayer.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wanaomba
Because there are people who are praying,
kama kuwasukuma, kuwabembeleza.
it's like they are being pushed or they are being seduced.
Kuna kitu mimi ninachojua,
There is something which I know.
Amen.
sibembeleze mtu kwa maombi,
I never force somebody to
Amen.
kwa sababu ni faida yako.
pray because it's for your own benefit.
Amen.
Mimi pia ni faida yangu.
It's for my own benefit
Amen.
Ndio kwa maana Yesu Kristo alichagua, na alipofika mahali anawaacha,
also. That's why Jesus Christ had chosen. And when he reached to a place, he left them
Amen.
anaenda peke yake,
and he went alone to
Amen.
kwa sababu kila mtu ana kazi yake.
pray. Because everybody has got his assignment.
Amen.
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 Kila mtu ana kazi yake.
Everybody has his assignment.
Amen.
Usipolipia kazi ambayo umepewa, gharama ni ngumu sana
When you don't pay the price which the assignment you have been given, it's so hard
Amen.
ongezeka,
for you to be
Amen.
ni ngumu sana upokee,
added. It's so hard for you to
Amen.
ni ngumu sana ubadilishe.
receive. It's so hard for you to change.
Amen.
Amen.
Msomi atusomee kitabu ya Marko 7 32 35.
We are reading from the book of Mark, chapter 7, 32 to 35.
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 32 hadi 35. Wakamletea kiziwi,
Sikiliza, huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Baada ya kuomba, baada ya kulipa gharama usiku wote, na Mungu alimtuma, alikuwa na kazi.
After praying, after paying the price all the night, and God had sent him, had assignment.
Kazi ya kwanza, Roho wa Bwana ulikuwa juu yake.
The first assignment, the Spirit of God was upon him.
Amen.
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 To deliver people, to heal the wounds of the heart, to speak over their lives, to set captive free people who are captive.
Kufungua watu, kuponya vidonda vya mioyo, kunena juu ya maisha yao, kufungua waliofungwa. Ndio kazi Yesu alituma.
That's the assignment.
Jinsi gani atapata ile uwezo na mamlaka?
In which way can get the power and authority?
Inaomba akuwe analipa gharama,
He is requested to be paid the
Amen.
akuwe anaomba.
price, to be praying.
Sasa baada ya pale akaletewa.
Now after there, they brought to him.
Ambia jirani wako akaletewa.
Tell your neighbor, they brought to him.
Akaletewa.
Mwambie tena akaletewa.
They brought to him.
Akaletewa.
Aha.
wakamletea kiziwi
Huyu mtu alikuwa kiziwi
This person was deaf.
naye ni mwenye utasi.
na yeye alikuwa aongei.
Wakamsihi amwekee mikono.
Ha? Mtasi ni nani?
Impediment.
Sasa kwa lugha nyingine hakukuwa anaongea vizuri, lurimi yake ilikuwa na shida,
In the other language, will not speak fluently.
Amen.
lakini alikuwa kiziwi.
But he was the same
Ni huyu mtu mmoja
Amen.
person.
alikuwa na shida mbili.
He had two complications.
Unisikilize vizuri, kwa sababu mimi ninaingia katika ufunuo.
Listen to me attentively. Because I'm entering revelation.
Alikuwa na shida mbili
He had two complications,
Amen.
ambayo ilikuwa kwa maisha yake.
which was in his life.
Ya kwanza, ya pili.
First complication, the second one.
Ya kwanza ni kusikia, ya pili ni kuongea.
First one was deaf. The second one was impediment in speech.
Amen.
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 Lakini Petro na Yohana walipokuwa na Yesu mlimani, wao hawakusikia kuongea, wao hawakuongea, lakini waliona.
But when they were together with Jesus, they never heard, they never spoke, but they saw.
Baada ya kuona maroho kwenda, wakaongea.
After seeing the spirit to go, they spoke.
Amen.
Lakini huyu aliyokuwa amefungwa,
But this one who was in captive,
walipomletea alikuwa nayo magonjwa mawili.
when they brought to him, he had this condition.
Wakamsihi
They beseech to lay his hand on
amwekee mikono.
Amen.
him.
Afanya nini?
To lay his hand upon him.
Amweke mikono. Ambia jirani wako.
Tell your neighbor, they beseech Jesus
Wakamsihi
Wakamsihi
amweke
to lay hands
amweke
mikono.
upon him.
mikono.
Vitu vya roho vinasi.
The things of the spirit has a secret.
Vile tuko hapa, hatuko level moja,
The way we are here,
Amen.
hatuko baraka moja.
we don't have one blessing.
Amen.
Usijilinganishe na mwingine.
Don't compare yourself to
Amen.
Ijapo leo Mungu hajakutendea, usikate tamaa.
somebody else. If today God has not done to you, don't give up.
Amen.
Usikate tamaa.
Don't lose hope.
Amen.
Hauko kama wao.
You are not like them.
Amen.
Hauko kama wao.
You are not like them.
Amen.
Yako unapokutana na Yesu atakuleta kando.
You are, when you meet with Jesus, he will take you aside.
Amen.
Atakuleta kando.
He will take you aside.
Amen.
Yake itakuwa ya siri.
Yours will be of secret.
Amen.
Yake watu hawataona.
People will never
Amen.
Yake anapokutendea watu wataona,
see. When he does to you, people will see.
Amen.
watastukia.
They'll be astonished.
Amen.
Ni yeye ama si yeye?
Is he the one or not?
Amen.
Ni yeye ama si yeye?
Is he the one or
Amen.
Nimekuja kutangazia mtu mmoja,
not? I've come to announce one
Amen.
hali yako inabadilishwa
person. Your condition is changed.
Amen.
unapokutana na Yesu.
When you meet with Jesus, amen.
Amen.
Ukikutana na watu watakudumia,
When you meet with people, they'll attend to
Amen.
lakini hawamalizi.
you, but they never end your problem.
Amen.
Amen.
Hello.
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 Ukililia watu watakudumia, lakini hawatamaliza.
When you cry to people, they'll attend to you. They'll never end your problem.
Amen.
Acha nikuambie, aliyokuleta mali hapa, mali ya agano,
Let me tell you, who brought you here, the place of
Amen.
ana kusudi.
covenant, has a
Amen.
Ukutana na Yesu,
purpose to meet with
Amen.
ukutana na Yesu,
Jesus, meet with
Amen.
ukutana na Yesu,
Jesus, meet with Jesus,
Amen.
ukutana na Yesu,
Amen.
meet with Jesus, meet with
ukutana na Yesu.
Amen.
Katika maombi haya
Jesus.
Amen.
Prayer, one
kuna mtu mmoja
Amen.
person, meet with
atakutana na Yesu,
Amen.
Jesus.
anabadilisha, anabadilisha,
Amen. Amen.
He will.
anabadilisha.
Amen.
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 Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is somebody
Amen.
Kuna mali ninawapeleka.
understanding me? There is a place I'm taking you.
Aha.
Akamtenga na mkutano faraghani,
Akafanya nini?
He took him aside.
akamtenga.
Akamtenga.
He took him aside.
Kuna muujiza ambayo Mungu kwa ajili ya kutendea akutenge na watu wengine.
There is a miracle which God, in order to perform to you, to take you aside from people.
Amen.
Amen.
Ya.
Amen.
Inatakiwa akutenge na watu wengine.
He's supposed to separate you from
Amen.
Anaweza kukutoa kwa viwango vya ulikuwa mtu wa pesa, lakini hiyo pesa yote pa unabaki hauna pesa.
people. He can take you to the level of you are a person, but you end up to having the money. You remain poor.
Kwa sababu pesa, Yesu anasema nini?
Because money, Jesus says, the rich man cannot enter in heaven.
Watajiri hawezi kuingia. Kwa sababu utapenda pesa, hautapenda Mungu.
Because you love your money, you never love God.
Wanaweza kukutenga na watu fulani, ni mwanaume ni mwanamke, ni marafiki ni wandugu, ili ujipate peke yako, utembee na Yesu, utembee na Yesu.
They can separate you with certain people. Either is a man or a woman. They are friends or brothers. Just get yourself alone. To walk with Jesus. To walk with Jesus.
Amen.
Usitegemee mtu,
Never to walk with people.
Amen.
umtegemee yeye.
Amen.
Depend upon the Lord.
Anaomtegemea
Whoever depend upon the
Amen.
atabadilisha.
Lord, he will change.
Amen.
Ulize jirani wako, unategemea nani?
Amen. Ask your neighbor, whom do you depend upon?
Unategemea nani?
Whom do you depend upon?
Unategemea nani? Leo anakutenga,
Today, separating you,
Amen.
anakuondoa
taking you
Amen.
katika vikundi vyao,
aside from your group,
Amen.
katika mipango yao, anaenda na wewe kwa mlima,
Amen. Amen.
together you in the mountain,
mlima wa maombi,
Amen.
mountain of prayer,
ili abadilishe maisha yako, ili abadilishe aibu yako, ili abadilishe machungu yako.
Amen. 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 Amen.
bitterness of your heart.
Amen.
Shout fire.
Sema moto.
Fire.
Amen.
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 Kama sisi tunawahubiri, alitutenga,
If we are preaching to you, he separated us.
Amen.
alitutenga,
He separated us.
Amen.
akatutenga,
And separated us.
Amen.
akasema hapana, ninakutoa,
And said, no, I'm taking you.
Amen.
ninakunoa
Amen.
I'm taking you wherever you are
kule unakoenda, mimi ndio
Amen.
going. I'm the one who take
nitakushikilia.
Amen.
hold of you.
Hautategemea mtu,
Amen.
Never depend upon anyone.
utanitegemea.
Amen.
Depend upon the Lord.
Ukiniita
Amen.
Call me.
nitaitika,
Amen.
Answer. When you seek
ukinitafuta
Amen.
me, I will find
utaniona,
Amen.
by you.
ukibisha
When you knock,
Amen.
utafungua.
I open for you.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye uko bado katika vikundi ya wa kwenu, hao ndio sababu kuu
You the one. You are still in groups of your family. They are the main reason
Amen.
ya maono yako
of your vision
Amen.
isitimilike.
never to be
Amen.
Kwa sababu wa kwenu wanakuita tu aka ni katoto.
accomplished. Because your family, they are calling this is a child.
Huyu ni aka ni kadogo yangu,
This one is my little brother.
Amen.
aka ni kamwisho.
Is the last born.
Kwa Hiyo hata hii kizungu unaongea
Because of that, even the English I'm speaking,
Amen.
haifanya kazi.
that is not
Amen.
Inatakiwa utoke.
effective to them. You are supposed to get out.
Uko na miaka 25, unakutana na watu wazee kama sisi, tunakuita marafiki.
You are 25 years. You meet with people who are older than us. We call you friends.
Amen.
Eh?
Amen.
Shida si miaka, shida unabii,
The problem is not the age. The problem, the
Amen.
shida neema,
prophecy, the problem is the faith.
Amen.
The problem is the
shida maono,
Amen.
vision.
shida ndoto yako
The problem is your vision.
Amen.
itakupatanisha na wafalme,
Amen.
To be able to sit with, to connect
Amen.
itakuunganisha na
Amen.
you with great
watu wakubwa.
Amen.
people. Amen.
Inatakiwa utenge.
You are supposed to be separated.
Amen.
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 Inatakiwa utoke kwa tabia fulani.
You are supposed to get out of them. A certain tribe, a certain
Amen.
Inatakiwa utoke kwa mawazo fulani.
character. You are supposed to get out. A
Amen.
Mimi ni maskini.
certain thoughts. I'm poor.
Unaangalia leo.
You look for your today.
Hapana, omba.
No. Pray.
Mungu atabadilisha uso wako.
God will change your face.
Amen.
Mungu anabadilisha uso wako.
God will change your
Amen.
Mungu anabadilisha uso wako.
face. God will change your face.
Amen.
Aha.
Akatia vidole vyake masikioni mwake.
Mtu mmoja akuje kuja haraka. Mimi nakupenda sana na leo ninakuombea. Simamia hapa tu.
Amen. Amen.
Amen.
Ngoja nikukujie hapa. Yesu alipomtoa huyu mtu, enda wika mahali ulikuwa, wakamletea.
When Jesus took this person,
Nyinyi wawili mumniletee huyu bwana.
they brought this person.
Vile mko hapo tu. Huyu amshike, huyu amshike huko. Hawa wakamletea Yesu.
They brought the person to Jesus.
Walikuwa na huruma. Walikuwa na huruma.
They had mercy. They brought him.
Wakamletea, kazi yao ikaisha.
Their work
Amen.
Nyinyi endeni.
ended from there.
Kazi yao ikafanya nini?
Their work ended.
Ikaisha.
Amen.
Yesu akamshika mkono.
Jesus held his hands and ended the
Akaingia viwango vya roho.
Amen.
spiritual level.
Ya kwamba huyu mtu hawezi kuponya kwa macho ya awali.
That this person, he cannot be healed in
Amen.
Kwa sababu kupona kwake ni tofauti
their face. Because his healing is
Amen.
na watu wengine.
different from other
Amen.
Kenye nitafanya sasa hivi kitashangaisha watu.
people. What I'll do now, it will amaze people.
Amen.
Ijapo ile wakati TikTok ingekuwa watu wangechukua video waweke kwa TikTok.
If just that time, people could have taken the video and put in the TikTok.
Amen.
Kwa kwamba hii ni maombi gani?
Which kind of
Amen.
Hii ni sarakani gani?
prayer is this?
Amen.
Hii ni vituko gani?
What are these
Amen.
Yesu akamshika akasema mimi naenda naye.
incidents? Jesus took hold of his hand and said, I'm
Amen.
Mimi naenda naye.
taking my side.
Amen.
He took him aside.
Mimi naenda naye.
He took him
Amen.
Na kule alikoenda naye akamwacha, akabeba vidole vyake akamweka kwa masikio.
aside. And wherever he went with, he left him. He carried his finger and placed in his ears.
Amen.
Yesu akabeba vidole vyake,
Jesus placed his fingers in his
Amen.
si vya mgonjwa, si vya wale waliletwa.
ears. Not the sick, not those who brought him.
Amen.
Hawa kazi yao imeisha.
Their work has ended.
Amen.
Laana ya kwenu iliyokupeleka mahali hapa,
The curses of family that take you here.
Amen.
leo Yesu anakubadilisha.
Today, Jesus is
Amen.
Yesu anakugusa,
changing you. Jesus is touching you.
Amen.
anafumbua macho yako,
Amen.
Opening your eyes.
masikio yako
Your ears.
Amen.
yatasikia lugha ya
Amen.
Ears.
mbinguni,
The language of
Amen.
kunene kwa Bwana
heaven.
Amen.
Speaking of God.
atasikia.
Yeah.
Amen.
Yesu akaweka vidole.
Jesus placed his fingers.
Munisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Leo sihubiri sana.
I don't preach for a long time as usual.
Aha.
Akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi.
Aha. Unaona?
You see, Jesus,
Yesu akabeba kidole moja akaweka.
he placed his finger, placed in his ears.
Hawa walileta mgusi.
The one who brought them never touched him.
Amen.
Kila mtu ana strategy yake.
Everybody has got
Amen.
Kama kuna wengine waliguswa, lakini wewe hautaguswa.
meaning. The others were touched, but you never be
Amen.
Kuna kitu ambacho,
touched. There is something
Amen.
kuna kitu ambacho
which
Amen.
Yesu anaenda kutenda
Jesus is going to do
Amen.
kulingana shida zako.
according to your problems.
Amen.
Hey, usione maombi yote yanajibika namna moja.
Don't see that every prayer is answered in one way.
Amen.
Hapana.
No.
Tunaweza kuwa wiki mzima tumeomba,
We can be the whole week. We have been praying.
Amen.
kuna watu hapa
There are people here.
Amen.
hawajaelewa kitu,
They don't understand
Amen.
lakini wewe umekuja siku ya leo.
anything. But you have come
Amen.
Yesu amekuona.
today.
Amen.
Yesu amekuona.
Amen.
Jesus has seen you.
Yesu amekuona.
Amen.
Jesus has seen you.
Waliokuleta mahali hapa,
Those who brought you here.
Amen.
waliokuleta mahali hapa,
Brought you here.
Amen.
kambi
They come.
Amen.
kambi kambi
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Come.
imebaki wazi.
Kwa jina Yesu.
Open.
Amen.
Yesu akabeba mate yake akaweka kwa vidole.
Jesus carried his part and placed in his fingers.
Mkono moja ya Yesu kwa masikio, mkono moja Yesu ameshika mate yake, anamshika kwa lulimi
One hand of Jesus on the ears, one finger. Jesus has taken his part. He held on his tongue,
Amen.
ambaye haikukua ina function vizuri.
which was not,
Amen.
haikuwa inafanya kazi vizuri.
Haya, kuna kitu ambacho unang'ang'ana,
There is something which you are struggling,
Amen.
unatembea kama mtu,
you are walking like a
Amen.
lakini akitumike sawa.
person that is not
Amen.
Siku ya leo
okay with it. Today,
Amen.
Mungu anakurejesha kwa system yako.
God is restoring you to your
Amen.
Mungu anakurejesha kwa hali yako.
system. God is restoring you. In
Amen.
Yako aliyokuzuilia ya kwamba hautaongea, ya kwamba hautafurahia, ya kwamba hautacheka, ya kwamba hawatakusikia.
Amen.
Leo kinywa chako kinashuhudia, kinywa chako kinaongea, kinywa chako kinafurahia. Hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha machungu yako, kilio chako, anabadilisha, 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 anabadilisha.
Amen. Yes.
Amen.
Yes.
Kuna viwango umefika, hausikii,
The level you have reached, you don't hear again.
Amen.
kwa sababu masikio yako haiko sawa.
Because your ears okay.
Amen.
Umehubiriwa sana,
They have been preaching to you.
Amen.
haujawahi kusikia.
You have never heard.
Amen.
Umefunzwa sana, haujawahi kusikia.
Amen. Amen.
Lakini siku ya leo Yesu anaweka kidole.
Today,
Amen.
Yesu anaweka kidole.
Amen.
Yesu anaweka kidole.
Amen.
Anaweka system yake.
Amen.
Anaweka system yake.
Amen.
Unaanza kusikia sasa. Unaanza kusikia sasa.
Amen.
Kuongea kwake, hata kwa ndoto yako, hata kwa maono yako.
Amen. Amen. Amen.
Unaanza kusikia.
Amen.
Unaanza kusikia.
Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, ninasikia.
Jina la Yesu. Ninasikia. Amen.
Amen.
Wanaosikia parapanda ni wale wanaokuwa uhusiano na
Those who hear the trumpet are the ones who have the
Amen.
Parapanda si wote wataisikia.
relationship with him. The trumpet cannot be heard by
Amen.
Wanaosikia mulilio wa parapanda ni wale ambaye wanaokuja kama yeye.
everyone. Those who hear the cry of they are the ones
Amen.
Hawezi kuja kama Yesu injapo hajafungua masikio.
Cannot be like Jesus. They have not open his ears.
Amen.
Hey. Unatembea popote, neno la Mungu linasema.
You are walking anywhere. The word of God says, you want to do something, the word of God says, not you.
Unataka ufanya kitu, neno la Mungu linasema, si wewe, kuna kidole cha Yesu.
Amen.
Anaondoa uchafu, anaondoa uchafu, anaondoa uchafu.
Amen. Amen. Amen.
Sema leo, kwa jina la Yesu, ninasikia.
Leo. Kwa jina la Yesu. Ninasikia.
Amen.
Amen.
Aha.
Akatazama juu mbinguni.
Sasa hapo kuna, mnisikilize.
Listen now.
Baada ya pale, huyu kuja, njoo huyu Yesu amebeba kidole, ameweka kwa masikio, amebeba mate, anashika ulimi yake.
After there, this one, this one is Jesus. Has placed his finger in his ears. Has carried part and is holding in the tongue.
Lakini Yesu hajaomba,
But Jesus not praying.
Amen.
inatakiwa angalie mbingu.
He's supposed to look upon heaven.
Amen.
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 Mbingu kuna nini?
What is in heaven?
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Is somebody hearing?
Amen.
Yesu akaangalia wapi?
Jesus looked.
Biblia inasema kwamba Yesu akaangalia mbinguni.
The Bible says that at heaven.
Amen.
Ndio siri kubwa ambayo Yesu alitoa
That's the only secret which Jesus gave out
huyu mtu.
to this man.
Sitaki niangalie watu.
I don't want to look at people.
Amen.
Watu watasema nini?
What will people say?
Watu wataongea nini?
What will
Amen.
Watu watasema nini?
people speak? What will people say?
Amen.
Hapana.
No.
Vitu vya roho vinaangalia wala wamekutana na
The things of the spirit, they are looked at those who have met
Amen.
nguvu za roho.
the power of the Spirit.
Amen.
When you don't meet the power of the
Usipokutana na nguvu za roho, utalinganisha huduma yako na watu wengine.
Amen.
To other people.
Utalingisha maono, utafananisha maono yako na watu wengine.
Amen.
Acha nikuambie, mimi ninaitwa Pastor Dudu Kapanda Muyaya.
Amen.
Hakuna mtu nitaangalia huduma yake nilinganishe na yangu.
Amen. Amen.
Ninamsikia Yesu kwa viwango vyote vya maisha, kwa viwango vyote vya mapito.
Amen. Amen. Amen.
Ninalipa gharama ili Mungu abadilishe lugha yao, abadilishe lugha yao.
Amen. Amen. Amen.
Acha nikutabirie, nimesimama kwa madhabahu maisha yako inabadilishwa, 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 inabadilishwa.
Amen. Amen. Amen.
Aliyonena, aliyofunga masikio, aliyofunga kinywa chako, leo, leo, baada ya siku 6 maisha yako inaenda kubadilishwa, inaenda kubadilishwa, inaenda kubadilishwa, inaenda kubadilishwa, inabadilishwa.
Amen. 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 Yesu. Amen.
Yesu akaangalia mbingu.
Jesus looked at heaven.
Aha.
Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka.
Aha. Hey. Sasa hapa kuna mahali ya kufunguka.
Is there anything to be opened?
Amen.
Amen.
Hapa kuna mambo ya kufunguka.
Are there any issue to be opened?
Kwa nini?
Why?
Huyu ni mgonjwa.
This one is a sick person.
Pepo ya magonjwa toka.
The spirit of infirmity get out.
Si ndivyo?
Amen.
Ingekemea pepo.
To rebuke the spirit.
Pepo itoke.
The spirit to get out.
Lakini Yesu inatakiwa angalie mbingu.
But Jesus is supposed to look at heaven.
Baada ya pale aongee kwa lugha.
After there, to speak in the language.
Efata.
Efatha.
Lugha ambayo wachawi hawatasikia,
A language Wizard don't
Amen.
waganga hawatasikia,
understand.
Amen.
ili aseme kwamba fungu
Amen.
Be open.
Amen.
funguka.
Be
Amen.
Na wewe unafunguliwa.
Amen.
Na wewe unafunguliwa.
Amen.
Leo unafunguliwa.
Amen.
Vifungo vyote vilivyokuzuia kwa jina la Yesu ulivyoleta mahali hapa unafunguliwa.
Amen. Kwa jina Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Amen.
Amen.
Kuna mtu anataka kuja kutoa sadaka.
Amen.
Ready to give He's asking Where can I go?
Anajiuliza sasa, nitaenda wapi? Si unakuja tu na utupa hapo.
You are No
Amen.
Eh?
problem. You come and place it.
Unaogopa hii?
Amen.
Sisemi uingie hapa.
Amen.
Unakuja tu unatupa.
You come
Si ndivyo?
Amen.
and place your offering there.
Nilikuwa nasikia tu mtu amejiuliza hapo. Si nimekujibu?
Amen.
Roho wa Bwana unazunguka.
Amen. The Spirit of God
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Uinduke enda maika. Asimame tu. Sijamaliza.
Amen.
Nyinyi mmeonaje?
Asimame.
Si anachoka. Wewe umekaa unasema sima. Sawa. Baada nzuri wameshamwekea chupa maji.
Amen.
Si hivyo? Ataenda kunywa maji.
Amen.
Na swali yangu, swali yangu, kwa nini Yesu aliangalia mbingu?
And my question is, my question is, why did Jesus looked up in heaven?
Kwa nini Yesu aliangalia mbinguni?
Why did Jesus look up in heaven?
Kwa sababu Yesu alituma duniani.
Because Jesus was sent on earth.
Mungu akasema, mwana wa pekee ninayopenda sana ninawapa.
God said, my only begotten son that I love so much, I'm giving to you.
Ni kumaanisha anopea, jambo la kwanza anavyo.
It means whoever gives, first thing has it.
Na Biblia inasema abarikiwe anaotoa.
And the Bible says, blessed is the one who gives.
Amen. Amen.
Abarikiwe anayotoa.
Blessed is the one who gives.
Amen.
Ni kumaanisha Mungu alionyesha upendo wake ya kutoa mwana pekee,
It means that God show his love by giving out his son.
Amen.
Kupeana
To give out
Amen.
mwana wa pekee.
the only son.
Amen.
Kwa ajili ya kupeana inatakiwa mwana
In order to give, the son is
Amen.
alipe gharama,
supposed to pay the
Amen.
kwa sababu hawezi kupeana bure.
price. Because cannot give
Amen.
Kama wewe ni mwanamke, unapopeana enda uzaa.
If you are a woman, when you give out,
Amen.
Ijapo wewe ni mwanaume, unapopeana enda ukazalishe.
When you are a man, when you give out, Multiply.
Amen.
Lakini Yesu alipopeana, Yesu akapeana
But when God give out, Jesus gave
Amen.
kwa ajili Yesu Kristo apewe jina juu ya majina yote.
out in order Jesus Christ to be given a name above every name.
Ni wakati Yesu pia alipeana.
It's the moment Jesus also gave out.
Amen. Amen.
Kwa hiyo anopeana ndiye anabarikiwa.
Now, whoever gives,
Amen.
Anopeana anavyo.
Whoever gives out
Amen.
Amen.
Lakini ule ambaye apeana haezi kupewa.
But the one who doesn't give, he cannot be given back.
Mfano ni Mungu.
An example is God.
Na Yesu alipokuja, kabla alikuwa anajipea
And when Jesus came, before, he was giving himself
Amen.
ili atimize lengo
so as to accomplish the main
Amen.
kazi Mungu alimtuma.
reason, their work.
Amen.
Hakukuwa kama manabii wote.
He was not like any other prophet.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hakukuwa kama nabii yote.
He was not like any other prophet.
Musa alikuwa mkombozi
Moses was a
Amen.
ya kufungua wana Israeli,
deliverer deliver the children of
Amen.
si kwa ajili ya kufungua
Israel. Not in order to deliver
Amen.
ulimwengu.
the world.
Amen.
Hapana.
No.
Na Eli alikimbia mwanamke.
And Elias ran because of a woman.
Amen.
Oh. Sasa Yesu hakuogopa kichapo,
Now Jesus he was never afraid of the
Amen.
hakuogopa matusi,
beating.
Amen.
Never afraid of abuses.
hakuogopa madharau, hakuogopa uongo.
Never afraid of abuses.
Amen.
Alikubali kujipea,
Liars. He accepted to give himself out.
Amen.
alikubali kujitoa
He accepted to sacrifice
Amen.
ili apewe jina juu ya majina yote, magoti yote.
himself so as to be given a name above every name. Every knee.
Ayayayayayayaya.
Amen.
Hawezi kupewa jina juu ya majina yote ijapo haujakutoa.
You cannot be given a name above every name if you are not given out.
Amen.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Yesu aliangalia mbinguni
Jesus looked up to heaven. Why? Why did he look to heaven?
Yesu aliangalia mbinguni ili akumbushe agano.
He looked up to heaven so as to remember remind the
Amen.
Agano yote ina mapatano.
covenant. Every covenant has God's agreement.
Amen.
Inatakiwa kuwa mwaminifu kuwa mtiifu ya yule mliokubaliana.
You are supposed to be faithful, to be obedient to the one that you had an agreement with.
Wanawake wajanja wako hapa.
Cunning women are around here.
Wako kwa ndoa wanarukaruka.
They are married and they are still out.
Wako kwa ndoa wanaongea na wanaume wengine.
They are speaking other men and they are
Amen.
Bahati mbaya anaongea na ex.
married. By bad luck, they are speaking to their ex.
We kwa ndoa na ex anakutumia pesa.
You are married and your ex
Amen.
Uchao.
send money to you. You are a wizard.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo alibaki tu.
But Jesus Christ remained.
Sitaangalia watu, sitaangalia vitu, lakini ninaangalia ule niliyofanya naye agano,
I never look at people. I never look at things. But I'm looking
Amen.
ule aliyonituma, ule aliyonipa mamlaka, ndiye ninaangalia.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna jambo lililo ngumu,
Nothing that is hard.
Amen.
hakuna lililo ngumu
Nothing that is hard.
Amen.
kwa wale wako ndani ya Yesu.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo, siku ya leo, mali ya kuangalia ni mbingu.
Amen. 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 Amen.
Heaven. Amen.
Na Yesu aliangalia mbinguni kwa ajili ya kuingia viwango vya roho.
And Jesus looked at heaven in order to enter to the spiritual level.
Amen.
Hatuwezi kufika kufungua vilivyofungwa duniani ijapo hatujafungua mbingu.
We cannot reach to deliver whatever is in captive on earth if you have not opened heaven yes.
Hawezi kufika kufungua vile ambaye shetani alikuja kubadilisha, ijapo haujafungua mbingu.
You cannot reach to open or to deliver what the devil has come to change. If you have not opened what is in heaven.
Ndio kwa maana alifungua kwanza mbingu.
That's why he opened first in heaven.
Kuna mtu atanielewa?
Is somebody understanding?
Kuna mtu atanielewa?
Amen.
Acha nikueleweshe vizuri.
Let me make you to understand.
Yesu alipobatizwa,
When Jesus was baptized,
Yesu alipobatizwa, baada ya kubatizwa, mbingu ilifunguka.
when he was baptized, after baptism, heaven was open.
Amen.
Mbingu ikafanya nini?
The heaven was open.
Mlango wa mbingu ikafanya nini?
The door of heaven opened.
Ikafunguka.
Amen.
Hapo kuna mali ninakupeleka.
I'm taking you somewhere.
Umeelewa maana ya kufunguka?
You
Amen.
Huyu ni mgonjwa.
understand the meaning of being open? You are sick.
Sasa Yesu anasema Efata, maana yake kufunguka.
Now Jesus says, Ephphatha. It means be open.
Hapo umeelewa vizuri?
You understand now?
Amen.
Inatakiwa Yesu abatizwe, anyenyekee,
Jesus is supposed to be baptized and humble
Amen.
akuwe mtiifu,
himself, to be obedient,
Amen.
abatize na Yohana Mbatizaji
to be baptized by John the Baptist,
Amen.
ambaye Yesu alikuwa na authority.
The one who
Amen.
Ni kumaanisha sisi tunaomtafuta tuzidi kuwa wanyenyekevu,
authority over. That whom we seek to continue to be humble,
Amen.
zidi kuwa mnyenyekevu,
continue to be humble,
Amen.
zidi kuwa chini,
continue to be
Amen.
kuwa simple,
low.
Amen.
acha kujitapisha.
Amen.
Hauna pesa bwana, we si
Amen.
Don't be rude.
mrembo,
You're not
Amen.
hauna kitu,
beautiful.
Amen.
hauna huduma.
Amen.
Kuwa mnyenyekevu.
Amen.
Hata umeponya mtu si kumaanisha kwamba wewe umekuwa juu.
Even if you have healed person, it doesn't mean that
Amen.
Kuwa mnyenyekevu si kwa nguvu zako, imegharimu mkono wa
Amen. Amen.
It has costed the hand of God.
Bwana.
Amen.
Hello.
Amen.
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 Yesu akaangalia mbinguni ili afungue malango ya mbingu, afungue vitu vya roho.
Jesus looked at heaven so as to deliver, to open the doors, to open the things of the spirit.
Acha nikuambie, agano iliyofanyika inafuata generation na generation,
Let me tell you, the covenant that happened
Amen.
ni kumaanisha haiko kimwili,
Not in
Amen.
iko kirohoni.
physical,
Amen.
Kwa ajili wa kufunguliwa, kutana na mtu ambaye ako pia viwango vya rohoni, ili vitu vya mwili, vitu vya dunia vifunguliwe.
In order to be delivered, to somebody with spiritual level, so the things of the body, things of the world,
Amen.
Acha nikwambie, vitu vya rohoni visipofunguliwa, vya dunia havitakufikia.
Let me tell you, if the things of the spirit are not open, of the earth will never reach to you.
Amen.
Aha, ngoja nitaongelea malango.
I speak about the doors.
Amen.
Amen.
Yesu alipoangalia mbingu,
When Jesus looked at heaven,
alienda kujiunganisha na agano na baba yake,
he went to connect himself the covenant with his father.
Amen.
ili huyu mtu afunguliwe kwanza kiroho,
So this person to be delivered spiritually,
afunguliwe kwanza kiroho kwa laana ya kwao ambayo utawala uliomtawala ukaacha kasoro kwa mwili wake.
to be delivered spiritually first. The dominion over his life left an issue in his life.
Mpendwa, unaweza kuwa divorce, ni kasoro,
Brethren, you can be a divorcee.
Amen.
It's a complication that has
Imebaki.
Amen.
remained.
Lakini ukikutana na Yesu, kama neema ya ndoa iko kwako, haijalishi watoto umezaa.
But when you meet with Jesus, if
Amen.
matter how many children you have.
Amen.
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 Hakuna watu wanafurahi.
Amen.
Ndugu, enda ika, enda ika.
Amen.
Bado wanaongoja nihubiri.
Amen.
Amen.
Jambo la pili.
The second thing.
Okay. Tuongelee kwanza ile jambo ya moja. Yesu aliangalia mbinguni.
Jesus looked at heaven.
Njo afungue
so as to deliver somebody's life spiritually.
maisha ya mtu ya roho, Kwa sababu kilichokuwa duniani ndicho kiliangamizwa na shetani, ambaye ni mwili wake, Shetani alitupa duniani ili akuja atuangamize sisi, Na anashika miili zetu,
Because whatever was on earth the one was destroyed by the devil, which is his body. The devil was thrown on earth so as to destroy us. And he take hold of our body,
Amen.
mali zetu,
our wealth,
Amen.
ndoa zetu,
our marriage,
Amen.
kazi zetu.
our jobs.
Amen.
Lakini unapokutana na Yesu inatakiwa angalie mbinguni.
But when you meet with Jesus, you are supposed to look upon heaven.
Amen.
Baada ya kuomba, Yesu kumaliza maombi, na hawa mitume wakamwambia kwamba tujenge hekalu, moja yako, ingine ya Eli,
After praying, Jesus to finish prayer, and this disciple told him, let us build tents, one for you, the other for Elias,
Amen.
ingine ya Musa.
the other for Moses.
Amen.
Mwisho ya yote, mbingu ilifunguka.
At the end of everything, heaven was open.
Amen.
Kumbe maombi inafungua mbingu.
Amen.
Prayer makes the heaven to be open.
Maombi itasababisha Mungu akupresent,
Prayer will cause God akuwakilishe,
Amen.
akuoneshe kwa watu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu,
Amen.
that you are the son of God.
Amen.
akuheshimishe kwa watu
To make you to be
Amen.
ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
honored before people. That you are the son of God.
Amen.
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 Tunapozungumzia malango,
When we speak about the doors,